Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com, na hizi ni ripoti za uchaguzi. Mimi naitwa Said Tizde. Ikiwa asubuhi ya leo hapa visiwani Zanzibar, uchaguzi wa kura ya mapema umeanza asubuhi ya leo, ambapo vikosi vya SMZ pamoja na vikosi vya ulinzi na usalama leo hii imekuwa ni kura yao mapema, ambapo siku ya kesho kazi itakuwa moja tu, kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama umeimarishwa. AyoTV pamoja na millardayo.com asubuhi ya leo tulikuletea taarifa kutokea kwenye vituo. Pia tulipata nafasi ya kuwahoji wagombea wa majimbo mbalimbali. Miongoni kati ya changamoto ambazo zimejitokeza kwenye baadhi ya vituo ni jimbo la Pangawe, ambapo mgombea ubunge kupitia kiti cha ACT Mheshimiwa Omar Said Shaban anatoa malalamiko yake na shutuma kwamba katika jimbo hilo kuna sura ngeni na wanajeshi ambao wameonekana kupiga kura. Naye mgombea uwakilishi wa jimbo la Mji Mkongwe Ali Saleh naye amekuwa na malalamiko yake. Na hapa tumempata mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, Mheshimiwa Jaji George Joseph Kazi, anajibu shutuma ambazo wamekuwa wakishtumu kutoka kwenye vituo vya kupigia kura. Hizi ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutoka Zanzibar. Mimi naitwa Said Tizde.
Wale waliowachukua na watakuja wengi, wameanza hapa vup, wameondoka. It's very unfortunately, jeshi la wananchi wa Tanzania uniform zake zinatumika kwenye jambo hili. Hii ni mbaya sana. It's very unfortunate. Na wameletwa na magari ya JWTZ. Na nasema hivyo waandishi, kama mnataka kufanya balance ya story yenu, zungukeni kawatizameni wale. Kofia hazina crown, uniform hazina name tag. Hii si kawaida. Kuna vijana hapa tunawaambiwa ni staff wa tume. Nimemwambia mkurugenzi. Tukamwambia kwa nini kwa mwaka huu nyie waandishi mna vizibao hivi vya observer, si ndio? Lakini pia mmepewa nini? Beji, si ndio? Wapo watumishi hapa tunaambiwa ni watumishi wa tume, uniform yao, identification yao ni vizibao na shati. Hawana nini? Hawana beji. It had never happened. Lakini maafisa wengine wanao, lakini kilichotokea kwa sababu sio, na ndio maana kuna chumba kule nyuma, anavaa kizibao, anakwenda anabadilisha, anampa mwingine, anakuja anapiga kura. Wanavaa vizibao ili wawe na access ya kuingia kule na vitambulisho wanavyovijua wao. Sisi wagombea tumepewa beji, nyie waandishi wa habari mmepewa beji wale. Na kwa sababu nimewakuta vijana na wajua Chama Mapinduzi, mwanzo walikuja hapa kama mawakala, afu baadaye nikamuuliza in charge akanambia oh, manake taratibu zao hazijakamilika, zinakuja, wakapewa vibeji vya hivyo vizibao na hizo shati sijui za kuwazima, wanabadilishana. Lakini cha kushangaza zaidi, hawa wanaopiga kura hapo walovaa uniform za jeshi na vikosi vingine hawatii wino, na hata hawa wanaotiwa wanatiwa chui, wakasolve swala hilo la daftari, wakaambiwa, ndo wakaamua kuzitoa madaftari kwenye masanduku waliokuwa wamezificha, walipokuwa wameyaficha bila ya kuwapa watendaji. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba hili zoezi la leo linathibitisha kauli ambayo Othman Masoud Othman, mwenyekiti wa ACT Wazalendo Taifa na mgombea urais, amekuwa na chama chetu kimekuwa kikitoa wito tuachane na uchafuzi na wizi wa mapema.
Mpaka jana ilikuwa waje watu 1233. Hivi leo watajua wangapi, lakini tukuulizia tumeambiwa kila kituturi kitakuwa na watu 90 kila shehia, lakini kwa idadi ya watu tuliona wanaweza wakapita, maanake hao ni watu 900. 90 mara 10 ni watu 900. Lakini tuna ushahidi wa kutosha kwa watu ambao wamejirudia kabisa, wamejirudia mara mbili mpaka mara tatu, wamejirudia kabisa, kwa sababu wale mawakala wetu walikuwa wanawaona, wanawajua.
Ni kweli asubuhi nilipata malalamiko kutoka kwa mgombea uwakilishi wa jimbo la Pangawe ndugu Omar Said Shaban kwamba katika kituo cha kupiga kura mapema Kijitopele, maafisa waliokuwepo pale na mawakala walikuwa hawana daftari, na baada ya kufanya mawasiliano tuligundua ni kweli na tukasitisha zoezi lile ili kwenda kuangalia kuna tatizo gani. Na baada ya kufika kwa kweli madaftari lilikuwa lipo, lakini watendaji wetu nadhani walikuwa hawajacheck kwenye maboksi vizuri, na vituo vyote mawakala na watendaji wakapewa daftari lile na zoezi likaendelea. Kama kuna wanajeshi sehemu yoyote, wale vile vile ni wananchi na wanakuwa wameandikishwa katika maeneo yale. Kwa hiyo pale ambapo wanakuja kuombewa, wale wote ambao watakuwa wanasimamia shughuli za uchaguzi siku ya uchaguzi, Ambao wanatoka kwenye ni polisi, wanajeshi au vikosi, yale maombi yao yanayoletwa wanaangaliwa vile vile wameandikishwa wapi, kwa sababu ndio sehemu ambayo watakao enda kupiga kura. Kwa hiyo popote pale ambapo kuna vikosi, kuna wanajeshi, ni wale ni wananchi ambao ndio maeneo yao ambao waliandikishwa na ndio wameenda kupiga kura. Mtu ambaye amevaa uniform, hajavaa uniform, mimi si mwajiri wa jeshi, siwezi kumjua. Yeye sasa ambaye ana uthibitisho nadhani anaweza kujua wapi pa kwenda ili kuweza kupeleka malalamiko yake kwamba huyu si mwanajeshi. Unajua wanasiasa wakati wote wanakuwa suspicious, wakati wote. Wakati wote wanakuwa suspicious. Lakini wino sisi siku hizi si wa kuchovya. Umekaa ni wino maalum, ni kama mark pen. Unatakiwa tu nani kidogo tu hapo. Na ule unaweza kukaa nao mwezi mzima.